Sisi ni mawakala wa vyuo vikuu vya nje ya nchi. Huu ni mwaka wetu wa 18 tunafanya kazi hii. Mheshimiwa, tulichokileta leo, ziko university kadhaa ambazo tumeziomba zitoke nje ya nchi zije hapa, lakini purpose ni kwa ajili ya benefit ya vijana wetu wa Kizanzibari, lakini na Watanzania kwa ujumla. Ndani ya mabanda yangu, pamoja na kwamba unafahamu tuna deal na vyuo vikuu vya nje, kubwa ni kuwapa watoto wa Tanzania admission, ila ni vijana walio qualify. Lakini pili, wakiwa kule monitoring. Vijana wengi kama unavyofahamu, wakiwa nje ya nchi sometimes wanaharibikiwa. Hawaharibikiwi kwa sababu wanataka kuharibikiwa, wanaharibikiwa kwa sababu hakuna monitoring system na kuengage na wazazi juu ya maendeleo wakati watoto wanasoma. Wakati mwingine vijana hawarudi kabisa, hawarudi kwa sababu hawaoni thamani ya kurudi. Lakini kwa kupitia Global Link hutengeneza mazingira ya kurudi kwa kuwaeleza uwekezaji ulioko ndani ya nchi yetu unaoendelea, na tunataka rasilimali watu ya kutosha katika taifa hili. Katika hawa ambao wamekuja, tumeomba specific kimkakati vyuo vya afya. Tunafahamu ufaulu wa Zanzibar unaendelea kupanda kwa vijana. Tumefaulu kwa asilimia 99 point something, watoto 3,600. Ukiangalia division 0 huko ndo tunaziondoa. Division 4 nazo ni less than 15. Tunaongelea division 1 na 2. Hawa watoto wote wana qualify kuingia vyuo vikuu, ila competition ukikompea na wanafunzi wa bara wako zaidi ya 100,000. Ukiongeza na wale wanaosoma vyuo vya kati wako 300,000 wanao graduate. Kwa hili huwa ni changamoto. Sasa Global tulichokifanya, vyuo viwili ama vitatu hapa ni vyuo vya afya, kwa maana school fees ni milioni 4, milioni 3, maximum milioni 5 kusoma kozi ya afya. Kuna kozi ya afya ya udaktari, hii ni kozi expensive duniani kote, lakini wapi tupeleke watoto? Tumenegotiate price kutoka Iran, kutoka Cyprus, China na nchi zingine kwa dola 3,000. Hii ni milioni 7. Kumbuka mheshimiwa, ndani ya vyuo vikuu vyetu private university wanachaji mpaka milioni 9, milioni 10. Kwa kupata mwanafunzi nafasi ya kozi ya afya kwa milioni 7, milioni 8 is very affordable. Kwenye technology computer mpaka dola 1,500, 2,000. Hii ni milioni 3, milioni 4. Kwa hiyo yako mengi tunaweza tukafanya, lakini kingine tumeomba scholarship. Tumepewa scholarship na government of Iran 50 scholarship 100%. Nitazikabidhi. Bahati nzuri Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja ofisini kwetu, lakini pia Mheshimiwa Waziri walitualika bungeni 100% full scholarship, na tunaendelea kuzileta zingine, na hawa wawakilishi wako hapa.